Watanzania kumbukeni mwaka 2017 nilimkemea Diamond alipoanza kuwa anavaa vikuku na nilimkemea kupitia Refresh ya Wasafi TV na akaacha. Nilimuonya nikamwambia, dogo, usilete umagaribi, hii ni Tanzania. Kuvaa vikuku mtoto wa kiume miguu yote miwili maanake unaliwa. Akaacha. Ikaenda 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 ikaenda. Mkaja mkaona nikataja mashoga, nikataja kwa nguvu za Roho Mtakatifu kama nilivyoshuhudia, likaibuka swala la P Diddy. Na sasa hivi limeibuka swala la kuvaa mawigi watoto wa kiume. Nishawahi kusema watu maarufu wanatumika kwenye kueneza mapenzi ya jinsia moja bila Watanzania kujua, na vijana mnakurupuka kuiga. Leo mnavaa mawigi ya kike, alafu bado Waziri Dorothy Gwajima anajiandaa kutoa tamko kali kwa mashoga wanaovaa nguo za kike wakati wana makende. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nakusihi tu, hata wasanii ndio chanzo. Kama unavaa vikuku, star mkubwa wa kiume, kama unavaa mawigi mtoto wa kiume alafu ni public figure, hawa mashoga wakivaa magauni ya kike, madera ya kike, kuna ajabu gani? Kwa hiyo ni lazima watu wote wawe kwenye adhabu inayofanana ili kuiokoa Tanzania kutoka kwenye Sodoma na Gomora, kutoka kwenye Sodoma na Gomora. Kwa hiyo onyo ni kwamba kama huyu anatoa wimbo alafu anaweka challenge ya mawigi, amini we mzazi wa kike una mawigi nyumbani, uko kazini, mtoto wako ataiba wigi na mwingine ataiba wigi la mamake, watakutana, wataanza kufanya challenge, na hiyo itapelekea kuna vitoto ambavyo vinajitambua ni vidume, vitamwambia mwanao umependeza sana, na mwanao ataanza kutamani ukeuke. Mwisho wa siku watoto wenzake wanaanza kumpiga miti. Hawa watoto wa msiwachukulie masiala. Umeenda kazini, anachukua wigi lako anaweka kwenye begi, kumbe ameshapanga na wenzake, wakati wa mapumziko shuleni tufanye challenge ya kuvaa mawigi, wakati ni watoto wa kiume. So you better watch your back. Kataeni kuiga mambo ya kijinga kwa hawa watu wanaojifanya ni mastaa. Mheshimiwa Waziri, lisimamie hili kwa wasanii wote ambao ni wa kiume wanavaa. Kwenye harusi ya Jux mliona walivaa magauni. Mtangazaji wa Wasafi alivaa gauni na Diamond alivaa kike. Mkachukulia poa. Sasa hivi mashoga sasa anavaa kike. Tuiokoe Tanzania, tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuifanya Tanzania sio Sodoma na Gomora. This is Mambas 24. We live your life, man.